Mpenzi mtazamaji, things are getting worse. Na kuomba unipe muda wako kidogo uweze kunisikiza, niweze kukuelezea mbona hii ndiyo inayochangia sana sana for William Ruto's downfall. Siku ambazo zimepita, siku chache ambazo zimepita, tumeweza kumuona Ruto akiwa in a very big panic. Ameogopa vibaya sana, amepanic vibaya sana, na zile vitu ambazo zinaendelea kufanyika hapa Kenya ndizo ambazo zinachangia sana sana na ndizo ambazo zinaelekea kuchangia for the downfall of Ruto. Ground imekataa. Sijui kama wewe unajua ama umeweza kutafakari na kuona kuwa watu wamekataa. Msimamo ambayo Wakenya wako nao ni kuwa 2027 they are going to make a change. In 2027 they are going to choose a president of people and they are going to do away with William Ruto. Natumai unajua fika kuwa kuna mambo mengi sana ambayo yamechangia, ambayo yamefanya Wakenya kutokea na kusisitiza na kusema kuwa they are not going to elect William Ruto again for the president. Wakenya wengi sana wanajutia. Wakenya wengi sana wanakubali kuwa yes, tulimchagua. Yes, tulimweka katika uongozi. But we are not going to make the same mistake again. Na ndio maana nakwambia unisikize nikuelezee. Siku mbili tatu ambazo zimepita tumeweza kuona bei ya mafuta inaongezeka. Yes, ni nchi nyingi sana, si Kenya peke yake. Mafuta imeongezeka. Sababu ni gani? Sababu ni zile vita za Amerika, Iran na Israel. Tunakubali ni sawa, mafuta imeongezeka katika nchi tofauti tofauti. Kila ambacho kimefanya Wakenya waweze kutokea na waweze kukashifu kuongezeka kwa mafuta katika nchi ya Kenya ni hiki. Ukiangalia the percentage of the increase of the African countries, Kenya has the highest percentage increase. When you are trying to compare different countries in African region. Na sasa kile ambacho kinafanya sasa Wakenya wanakasirika na wanaudhika kabisa, it is the response of William Ruto. Akiulizwa mbona bei ya mafuta imeongezeka sana hapa Kenya, mbona tunaona kuwa mafuta imeweza kuongezeka zaidi ukijaribu kucompare with the African countries? Alafu anasimama anacompare Kenya with Rwanda, anacompare Kenya with other countries, developed countries, ndiye anajaribu kucompare with our country Kenya. Na ndio maana Wakenya wameweza kutokea na kuuliza, je, ukiangalia Rwanda ambayo anasema even the currency of Rwanda, uangalie the currency and the currency of Kenya hasiambatani kabisa, hasiendani kabisa. But ukiangalia the currency of Kenya with the currency of the African countries, they are hand in hand. Now, hiyo maneno ambayo William Ruto anaanza kuelezea kuwa Kenya sio kama nchi za Afrika iko wapi? Where is the evidence that Kenya is not the same as the African countries? Ambapo kama ni uchumi ya Kenya ameimaliza. Uchumi imeisha kabisa, imesoroteka, everything is in mess.
Everything is in mess here in Kenya. And all this happened immediately William Ruto aliingia katika kiti as a president of Kenya. Na hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa Wakenya kuteseka, ilikuwa mwanzo wa Wakenya kupitia shida mingi sana ambazo hata sasa hivi ukipata Mkenya ukamuuliza, atakuelezea kwa uchungu, atakuelezea akilia. Zile vitu ambazo tulikuwa tunanunua kwa bei nafuu miaka michache iliyopita kabla William Ruto aingie katika uongozi, ukijaribu kucompare the difference between even the price, there is a very big difference. Unapata kuwa kama ni mafuta tulikuwa tunanunua na for example 150, saa hii ni 300. It's double the price. Kama ni kitu ulikuwa unanunua na 10 bob, now it's 20 bob. Kenyan shilling, it is double the price. Everything. Hakuna kitu ambacho tunaweza sema kuwa tangia William Ruto aingie uongozi, maybe bei ya kitu fulani ilishuka. No. Kila kitu kilipanda bei to an extent that everything is double the price where it used to be. And that's why nakuambia kuwa this is the beginning of the downfall of William Ruto. And that's why nilikuambia kuwa Kenyans said that they made a mistake, but they are not going to repeat the same mistake. Na ndio maana we kama Mkenya nakwambia tu fikirie na utafakari. If this is the first term of William Ruto's leadership, na mnaona kile ambacho tumekipitia, na mmeona yale ambayo ameweza kuwafanyia Wakenya, na mnaona kile ambacho ameweza kukifanya katika taifa hili la Kenya. Now ask yourself, what if he manages to lead again in the second term? I think things will become worse. Ndio mambo itakuwa worse kuliko hii ambayo tunaona saa hii. Ndio kama ni kulia, watu watalia vibaya sana. And that's why tumeweza kuona every Kenyan, tuliweza kuona even from the Kalenjin land, hao ni watu wa nyumbani, ni watu wa William Ruto, they are the family. Even the family members, they are not happy about the leadership of William Ruto. And that's why tunaweza kumwona even William Ruto himself amepaniki vibaya sana. Anyway, mpenzi mtazamaji, nikuombe tu jambo moja. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel, tafadhali angalia hapo chini kwenye jina subscribe. If you have not subscribed, just subscribe na uniwekee like kwenye hii video. As we are continuing kuangalia kile ambacho kinaendelea, maana coming 2027 there are many things which are going to happen. Coming 2027 there is a lot which is going to happen. Na ndio maana nakuambia kuwa let's just start looking from the base as we are approaching 2027.